Bwana Rais wa shirikisho la mpira wa miguu huko nchini Kameruni moja kwa moja ametoa ya moyoni na amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na ubora wa michezo au michuano ya AFCON, lakini pia ametoa loko yake au ametoa idadi na majina ya wachezaji ambao wamemvutia mpaka hivi sasa, beki bora zaidi mpaka hivi sasa ambao wamefanya vizuri katika michuano hiyo ya AFCON, huku jina la wachezaji, majina ya wachezaji wawili kutoka Young Africans yakiwa yamepamba moto. Sasa sababu ya yeye kuzungumza ni nini? Ukiangalia mpaka hivi sasa michezo kadhaa imeshachezwa. Tulishuhudia mchezo wa kwanza wa Morocco dhidi ya Comoros, tukashuhudia mchezo wa Angola na South Africa, tukashuhudia mchezo wa Mali na Zambia, lakini pia tushashuhudia mchezo wa Misri na Zimbabwe, tukashuhudia Ivory Coast dhidi ya Mozambiki, lakini pia Tunisia naye pia alishuka dimbani dhidi ya Uganda. Tukashuhudia michezo mingi sana ambayo tayari ilichezwa, lakini pote pote lea pote tushaona performance za wachezaji wengi sana, performance zao nzuri. Mfano kuna mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri sana, Mamadou Doumbia kutoka katika klabu ya soka au timu ya taifa ya Mali, lakini pia tumeshuhudia performance nzuri kutoka kwa Nicholas Jackson, naye pia ameonyesha kiwango kizuri sana. Lakini pia tumemuona jana hapo tumemuona mwamba kutoka Ivory Coast Amad Diallo ambaye anachapa katika klabu ya Manchester United, naye pia alionyesha kiwango kizuri. Sasa Samuel Eto'o ambaye ni rais wa vilabu au ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu huko Kameruni, yeye ametoa orodha au ametoa majina ya mabeki wanaomvutia zaidi. Sasa hii itakushangaza. Kwa nini? Kwa sababu ametoa orodha, lakini pia kila orodha aliyoitoa ametoa na sababu za kwa nini amewataja. Sasa moja kwa moja imeonekana kwamba Taifa Stars inapewa kipaumbele sana, lakini pia timu nyingine ambayo imepewa kipaumbele hapo tumeona ni Morocco na nyingine ni Nigeria. Na kwa nini Nigeria? Kwa sababu Nigeria bwana alicheza na Taifa Stars na mchuano ulikuwa migumu kweli kweli, yani katika mechi ambayo ilikuwa ya moto ilikuwa ni Taifa Stars na Nigeria. Yani kila mmoja anaijua hiyo mechi na anakiri kwamba hii ilikuwa ni mechi dume, mechi ya uzani wa hali ya juu, mechi ambayo kila mmoja alikubali performance za wachezaji. Kwa hiyo alizungumza kwa uzuri zaidi na kutoa sababu kwa nini amewataja hawa wachezaji na kwa nini amesema kwamba hawa ndio wameifanya mpaka sasa AFCON inaonekana ina wachezaji bora. Moja, alianza na kuorodhesha aina ya vikosi ambapo alianza mabeki kama Ashraf Hakimi ambaye ni kocha ambaye ni mchezaji fullback right wa kikosi cha timu ya taifa ya Morocco, lakini pia alimtaja Mazraoui ambaye tena ni beki ambaye anacheza kule Manchester United, lakini pia kwa katika kikosi cha Morocco. Alimtaja El Akwad ambaye yupo katika klabu ya soka ya Olympique ya Marseille ya kule Turkish, lakini pia alimtaja Yamid Jawad ambaye naye pia ni beki kutoka Al Najma kule Saudi Arabia. Umeona? Lakini jina la Ibrahim Abdullah Bacca kutoka Taifa Stars pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto nao pia ni majina ambayo yalitajwa, akasema na hawa wapo. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca wameingia kwenye ile top 6. Sasa kwenye hiyo top 6 akafanya upembuzi. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia timu aliyopo, lakini pia na aina ya mashambulizi ambayo timu ilikuwa inapata na aina ya saving ambazo zilikuwa zinafanyika. Basi hapo ndipo ambapo unamuona anatoa takwimu au anatoa calculation za ubora na data. Anakuambia kwamba Taifa Stars ndio klabu pekee au timu ya taifa ambayo watu wengi walikatia tamaa. Yaani watu wengi sana, kila mtu aliingia uwanjani akisema kwamba hii timu inaenda kufa, yani hamna timu hapa, yani ni timu ambayo inaenda kupigwa. Lakini pia hata katika mchezo tuliona kabisa kwanza dakika za mwanzoni watu walijua kama masiara, Taifa Stars wanaenda kushambulia na Nigeria wanashambulia. Sasa watu wakajiuliza kuna nini? Ilikuwa kama masihara vile kwamba Taifa Stars anaenda kushambulia, lakini pia Nigeria nao wanaenda kushambulia. Mbaya zaidi ni kwamba palikuwa kuna bato kubwa sana kati ya Victor Osimhen pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Hii ndio bato ambayo ilimfanya Samuel Eto'o mwenyewe azungumze kwamba ubora mkubwa sana ambao wamekuwa nao mabeki wa Taifa Stars. Akasema kwamba kiwango bora sana ambacho alikionyesha Ibrahim Abdullah Bacca kwenye ukabaji ndicho ambacho kinatoa attention na kuwapa marks kwamba walifanya vizuri, kwa sababu mshambuliaji hatari sana mara nyingi anakabwa na mabeki hatari. Yaani mshambuliaji hatari lazima akabidhiwe mabeki hatari. Kwa hiyo Ibrahim Abdullah Bacca ni miongoni mwa mabeki hatari zaidi ambao wapo katika kikosi cha timu ya taifa, na hawa ni miongoni mwa watu ambao pengine wanaweza kuitangaza vizuri taifa Tanzania. Yaani kupitia wao tunaweza wakaenda kuipeperusha Afrika katika vilabu mbalimbali huko Ulaya. Kwa hiyo Victor Osimhen mwenyewe alikiri katika press ile akasema ni kweli bwana, katika ubora ambao amekuwa nao, lakini pia amekutana na beki bora, ndio maana hakuweza kuwa na makali ambayo watu walikuwa wanatarajia. Yes, ubora ambao alikuwa nao Ibrahim Abdullah Bacca ni ubora mkubwa sana ambao ulimzuia yeye kama Victor Osimhen kushindwa kupata bao katika michuano ile. So sio makosa yake, ni makosa ya timu nzima, kwa sababu kama timu ilikosa njia mbadala ya kuvunja ukuta ambao ulikuwa unatengenezwa na hawa ambao ulitengenezwa na Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, basi itakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba ni yeye peke yake ndiye aliyeshindwa. Ni in general kwamba timu kama timu ilishindwa kuwa na ubunifu wa kuweza kufungua milango ya upinzani ambayo ilikuwepo kati ya Nigeria na Taifa Stars. So Taifa Stars plani yao ya kwanza ilikuwa ni kulinda, alafu plani ya pili ni kushambulia. Ikiwa Nigeria plani yao ya kwanza ilikuwa ni kushambulia, ya pili ilikuwa ni kushambulia, ya tatu kushambulia, ya nne iwe ni kulinda. Lakini mpango uligeuka pale pale dakika za mwanzoni tu kwamba mpango wao ukawa ni kulinda na kushambulia, kulinda na kushambulia. Tushuhudia walipata goli, lakini baada ya kupata goli ni kwamba Taifa Stars na wao pia wakapata goli pale pale. Yaani haikuwa ngumu sana kwa Taifa Stars kupata goli. Yaani kwa urahisi tu nao Taifa Stars walipata goli kupitia kwa Charles M'Mombwa, lakini pia Nigeria wao walipata bao kupitia mchezaji wao Kai, lakini vyote na yote ni kwamba hii ilionyesha kwamba mzani umebalance. Kwa hiyo iliwachukua muda sana Nigeria kuweza kurudi kwenye tension ili warudishe wapate bao, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ukaamua. Lakini sasa Ibrahim Abdullah Bacca alikula sahani moja na Victor Osimhen, kwa maana ya kusema kwamba leo afe beki afe kipa, au ama zangu ama zako, lazima tahakikisha kwamba unadondosha tumaini. Of course alifanikiwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Samuel Eto'o anamtaja Ibrahim Abdullah Bacca kama moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi pamoja na mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto. Achana na wakina Mazlau ambao wanacheza Manchester United, wakina Ekwadi Yamik, lakini pia wakina